Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana karibu kuwa nanyi katika siku hii ya pili ya semina yenu ambayo bila shaka mengi ya faida mmeyapata na ambayo yatawasaidia katika maisha yenu kama Waislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yaliyozungumzwa sisi na nyinyi tuyaingize katika matendo yetu ya kila siku. Ndugu zangu kina mama, kabla sijaanza mada yangu, kuna jambo huwa nilikuwa napenda nizungumze na nyinyi muda mrefu, lakini kila mara huwa nasahau. Sasa napenda nilianze hilo alafu tuendelee na mada. Nilipata bahati ya kuzungumza na baadhi yenu. Kuna wengine wanaweza kuwa wamehudhuria hapa, Allahu aalam. Sababu mimi nazungumza na watu siwakumbuki sura zao. Kwa hiyo hata saa nyingine ukiona nakupita tu hivi usifikiri labda nadharau, sikukumbuki. Sawa, sababu naonana na watu wengi. Mpaka wewe unikumbushe kwamba shekhe, tulikutana sehemu fulani. Na ndio kawaida ya walimu. Hili tatizo sielewi kama lipo nchi nzima au lipo Iringa tu. Tunafahamu kwamba ndoa zetu zina matatizo, na miongoni mwa matatizo yanayoongoza katika familia zetu ni matatizo ya ndoa. Na hata mimi katika simu ninazozipata, message za maandishi, za sauti, watu wanaomba kukutana na mimi, asilimia zaidi ya 70, yani katika watu 10, watu 7 wanakuja na matatizo ya ndoa. Hii maana yake nini? Kwamba ndoa ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Lakini sasa kuna kitu ambacho kipya kabisa kimejitokeza, na nyinyi mtaniambia kama ni kweli au sio kweli. Mnapokuwa mmetingwa na matatizo ya ndoa na mnataka ushauri na mnataka ufumbuzi wa matatizo yenu, baadhi yenu sasa hivi wamekuwa tena wengi wanakwenda kutafuta ushauri makanisani. Kweli au sio kweli? Naam. Nataka nisikie hilo, kwa sababu nimeambiwa na zaidi ya wamama watatu. Okay, wenzetu kule oh. Nasikika. Kama wanaweza kuwa wameweka utaratibu mzuri wa ushauri na saha. Na nilivyowahoji, kwa nini unafanya hivyo wakati wewe ni mama wa Kiislamu, umevaa hijabu yako, unafunga safari? Majibu yao takriban yalifanana. Wakasema, shekhe, tunapokwenda kwenye mabaraza yetu hayo sijui ya usuluhishi na nini, siku ya pili tu siri imeenea mtaani kote. Wale mashehe tunaowafuata kuwatafahamisha masala yetu, badala ya kutushauri na kutunasihi, yale ambayo tunawaeleza katika siri tunazikuta zimeshafika hata kwa waume zetu. Na yeye alikuwa hataki kwanza lifike kwa mume wake au lifike mtaani, maana yake ni fedheha. Kwa hiyo wanaona bora kule, kwa sababu kwanza mimi sijawahi kufika, wenyewe ndio wanasema hivyo. Ukifika yule unayeomba ushauri kwake humuoni, kuna kama kadirisha fulani hivi, na wenyewe wale watu wa ushauri wamekaa pembeni. Kwa hiyo ukifika pale anakuambia, he, mama au dada, tukusaidie nini? Unaanza kutoa, mimi na mume wangu tu hivi na hivi, tumetofautiana na hivi, kwa nini? Tatizo ni nini?
Alafu anakupa ushauri, sasa nenda kuanzia leo fanya 1 2 3. Nilivyouliza ushauri sio mbaya, umeelewa? Sio mbaya yani ushauri wa kufanya. Lakini hivi kweli sisi kama Waislamu tunashindwa kuwapa wanawake wa Kiislamu wenye matatizo nasaha na ushauri? Hivi kweli wewe mama wa Kiislamu ambaye mpaka umefika kule umejaribu maeneo yote kutafuta ushauri, kwa umetafuta hasa mashehe waaminifu ukawakosa? Kwa hiyo hapa lawama zinakuja pande mbili. Pande ya kwanza lawama inakuja kwenu kwa sababu wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Ile ni nyumba ya ibada ya watu tofauti kabisa na imani yako. Watasikiliza shida yako na wataitolea ufumbuzi kwa mujibu wa mafundisho yao. Kwa mujibu wa mafundisho yao. Inawezekana ufumbuzi ule ukawa haurandani na mafunzo ya Kiislamu. Watakupotosha, kwa maana sio kwa makusudi, lakini sio mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini la pili, sauti hizi zifike kwa wale mashehe wetu waliopo katika mabaraza ya usuluhishi, sijui ofisi za kadhi na zinginezo. Kuna kero kubwa sana katika ofisi hizo za kutotatua matatizo ya familia za Kiislamu. Mtu anakwenda kutoa matatizo yake pale, anamshtakia mume wake ili apate ufumbuzi. Wewe akiondoka tunanyanyua simu unamwambia, halo mzee, baba fulani, una taarifa? Sina bwana, njoo bwana huku. Mnakutana kwenye kikao cha kahawa, alikuja mke wako shekhe, alikuja pale mpaka ofisini, alinifuata. Kumbe wewe ndo tabia zako ziko hivi bana. Sasa hapo umejenga mtu amekuja na siri zake, anataka umshauri, umpe nasaha kwa mafundisho ya dini au kwa maelekezo, hana sehemu ya kukimbilia. Wewe umechukulia kama ndio fursa ya kutengeneza mahusiano na mume wake, kwa maana ya kwamba alikuja mke wako, shemeji alikuja hapa akaelezea 1 2 3. Kwa hiyo mwanamume akirudi nyumbani jioni, badala ya kutuliza tatizo, vurugu linakuwa kubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo pande zote mbili zinalaumiwa. Ndugu zangu Waislamu, tusiufedheheshe Uislamu. Uislamu dini tukufu. Wewe kama una matatizo, mama wa Kiislamu, kama katika mji wetu wa Iringa, wallahi mashekhe wako wengi na wanatoa muda kwa ajili yenu. Kina mama wenzenu, mashekhati, maustadha wako wengi. Hapa Dhinureni ukija unawapata, ukienda vituo vingine unawakuta. Watafuteni, chukueni namba zao za simu ili matatizo yenu yaende katika utaratibu ule wa Kiislamu. Nilipenda nizungumze hayo kabla sijaanza mada yangu. Tumekubaliana kina mama? Okay, inshallah. Hiyo ni azimio katika maazimio ya semina kwamba mambo yetu ya ndoa yabaki ndani yetu sisi kama Waislamu, kwa sababu ni masala ya kidini na masala ya kiibada. Kama vile ambavyo huwezi kwenda kuuliza zakatul fitri kwa askofu, au unaweza kwenda kuuliza baba askofu, nataka nitoe zakatul fitri, sasa sijui ni kiwango gani. Inawezekana hiyo? Hata atakushangaa. Hali kadhalika unapokwenda kuzungumzia masuala yako ya ndoa ambayo ulifungia msikitini ukafungishwa na kadhi na shekhe na Qur'ani kasomwa, halafu unakwenda kuizungumza kwa kiongozi asiokuwa Muislamu, hiyo unakuwa kusema kweli unakiuka. Unaweza ukapata ufumbuzi, lakini ufumbuzi utakuwa sio wa kudumu. Niingie kwenye mada yangu. Mada imetambulishwa kwenu, lakini mimi nimeibadilisha jina. Ilikuwa tumesema mwachie Allah, lakini mimi nimesema fafirru ila Allahi. Mada inazungumzia, inasema mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Hii ni aya ipo katika surati Dhariyat aya ya 50. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fafirru ila Allahi, mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Inni lakum minhu nadhirun mubin, mimi ni mwenye kuwaonya au muonyaji wa wazi kuhusu hilo jambo. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri ya aya hii wanachuoni wetu walivyotafsiri wanasema alhurubu min shay'in ila shay'in, kukimbia ni kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Min shay'in mukhif, kukimbia kutoka sehemu yenye kuogopesha, ila shay'in amin, kwenda katika sehemu ya amani.
Min shay'in muz'ij, kukimbia kutoka katika sehemu yenye usumbufu, yenye maudhi, yenye kero, ila shay'in mutmain, kukimbilia katika eneo lenye utulivu na lenye amani. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatuamrisha tukimbilie kwake, tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimbilie wakati gani? Hii ndio mada yangu ambayo nitaizungumza siku ya leo. Wote ndugu zangu Waislamu humu ndani tuna shida. Kweli au sio kweli? Wote tuna mitihani na changamoto lukuki. Kama tukimsimamisha kila mmoja azungumze changamoto zake hapa, subhanallah, tutakesha siku tatu. Na tutaondoka hapa tumetokwa na lita karibu 10 za machozi. Hivi vifua vyetu vinahifadhi vitu vingi sana. Vinahifadhi maumivu makubwa sana. Vinahifadhi mateso, vinahifadhi siri ambazo kila mtu anazo katika vifua vyake, na inawezekana akafa na siri hizo. Sawa, lakini usife nazo. Kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumo humu ndani tuna maradhi. Tumetibiwa mahospitali, dawa za sunna, sijui ruqya, bado hatuna nafuu, tuna maradhi na bado tunaathirika, tunaumia. Kama sio sisi, ndugu zetu wa karibu. Tumo humu ndani tuna madeni. Kweli au sio kweli? Vikoba, marejesho, kausha damu. Mimi siwazungumzia wanaokopa kwa riba, wale mimi na wao mbali mbali. Tuna madeni na hakuna kitu cha udhalili kizito kwa mtu kama deni. Unakuwa mtumwa. Inakufundisha uongo, inakufundisha nini, huna raha. Ile swali lililouliza hofu inatokana na madeni ya aina hii na huzuni, madeni. Lakini tunakabiliwa na umaskini, hali ngumu ya maisha na kipato. Umaskini sio jambo zuri. Na ndio maana Saidina Ali akasema, ungekuwa umaskini ni mwanadamu, wallahi ningemuua. Kwa sababu unakupeleka katika mambo mengi ambayo sio mazuri. Tunakabiliwa na umaskini. Lakini tunakabiliwa na changamoto za watoto. Ulikuwa umeomba watoto kwa Mwenyezi Mungu, Allah amekujalia, lakini wamekuja watoto mabalaa. Hawasikii la muadhini wala mteka maji msikitini. Hawakuheshimu wala hawakujali wala hawakuthamini. Wanakuwa kwa pressure na sukari. Lakini tuna changamoto za dhulma, kudhulumiwa. Umedhulumiwa heshima yako, jina lako limechafuliwa, umesingiziwa katika mambo ambayo wala huyajui wala huyafanyi, umedhulumiwa mali, umedhulumiwa mashamba, umedhulumiwa mume. Kweli au sio kweli? Aha. Lakini kuna matatizo ya familia, familia haziongei, sababu ya mirathi, sababu ya harusi, sababu ya maneno ya watu wa pembeni, watu wamekatana, ndugu wa damu kabisa hawazungumzi, wanapishana. Yote haya ni matatizo ambayo yako mengine mengi, lakini haya ndio ambayo yamekithiri katika nafsi zetu na katika jamii yetu. Saa nyingine inafikia unahisi kwamba milango yote imefungwa mbele ya uso wako. Yaani huna pa kwenda, yani milango imefungwa yote, kila ukitaka kwenda mlango umefungwa. Kwa maana nyingine huna ufumbuzi wa matatizo yako na hujui utafanya nini. Kweli au sio kweli kina mama? Naam. Sasa tusikilize kisa hichi. Kisa cha mmoja katika wanachuoni wakubwa anaitwa Fudail ibn Ayyad. Fudail ibn Ayyad ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, na alikuwa anatoa darasa yake katika msikiti wa Madina wakati huo kama kadhi. Siku moja anakwenda msikitini, nyumba za zamani tunazifahamu za majani, nyumba za tembe zile za mitende na nini. Akasikia ndani mtoto anachapwa, sauti za watoto kama hizi zinavolia, lakini mtoto huyo analia kweli kweli, yani kiasi cha kwamba hata kama unapita barabarani roho yako itapata huruma. Anachapwa vikali sana na mama yake, anaomba msaada, anaomba radhi, anaomba nini, lakini chapwa kweli kweli. Sasa akawa amesimama anafikiria agonge mlango aingie kusaidia au awahi kuswali, maana yeye ndio imamu huko anasubiriwa. Lakini ghafla ule mlango ukafunguliwa, Na yule mtoto akatoka spidi ndani ya nyumba. Akaona basi mtoto kapona yani. Lakini nikirudi nitakuja kujua kwa nini imekuwa hivi yani. Nitoe nasaha. Kweli akaenda kaswali, kamaliza darasa zake msikitini na nini, karudi. Kacha anarudi njiani akamkuta yule mtoto, maana imepita kipindi kirefu, yani zaidi ya nusu saa, amekuta yule mtoto amerudi. Amesimama nje ya mlango wa mama yake. Anagonga. Mama, fungulie mama, nasikia njaa mama, fungulie mama. Akaona asiendelee, akae pembeni aone kinachotokea. Mtoto kagonga mpaka akakaa kwenye kizingiti cha mlango. Lakini kwa sababu ni mtoto mdogo, usingizi ukamchukua pale pale. Akalala. Iyad anasema nimekaa naangalia. Mama ghafla akafungua mlango, akamkuta mtoto wake amefanya nini? Amelala katika kizingiti cha mlango. Akamchukua, akamkumbatia, akaanza kumbusu, akaanza kulia mwenyewe, akaanza kumwambia mwanangu nisamehe, sawa eh? Ayad anasema sikuweza kuzuia machozi yangu. Si kwa sababu ya mama na mtoto wake, lakini nikakumbuka kwa nini na mimi nisimgongee Mwenyezi Mungu mlango? Nimeshindwa vipi na mtoto huyu alomgongea mama yake na kumlilia mpaka mama akamkumbatia? Hivi Mwenyezi Mungu hawezi kunikumbatia mimi? Madhambi niliyofanya, makosa niliyofanya, nimemgongea Mwenyezi Mungu mara ngapi? Anasema kile kisa kilimuathiri katika maisha yake, na ndio maana akakisimulia ili watu wengine wapate faida. Sasa mimi na wewe leo Iringa tunapata faida. Tunaweza tukaona milango yote ya Mwenyezi Mungu imefanya nini? Ya duniani imefanya nini? Imefungwa. Je, tumemgongea Mwenyezi Mungu? Kumgongea kwa nguvu, yani guu unagonga hasa, unagonga huku ukilia. Kama Mwenyezi Mungu nipokee, Mwenyezi Mungu nisamee, Mwenyezi Mungu nikumbatie, sina mwingine zaidi yako wewe, nina njaa na maradhi na matatizo. Unataja na matatizo yako. Mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu kina mama, ni dua, sio kitu kingine. Na sisi tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo kuna fursa nyingi Mwenyezi Mungu ameziweka, hususan fursa za dua. Tatizo lolote ulilonalo unalolikumbuka, wallahi ukaliomba kwa yakini kabisa katika masiku haya, Mwenyezi Mungu ni lazima atakupa. Kama hajakupa unachokiomba, atakupa bora zaidi ambacho hujakiomba. Tumgongee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumgongee mlango wake, tusichoke. Hatuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu akina mama, sisi lazima tuelewe kwamba wote sisi ni mafakiri na wala sio maskini, kwa sababu daraja ya fakiri iko chini zaidi, ni yule ambaye hana uhakika hata na mlo wake wa leo, hana uhakika, ndio fakiri. Maskini anaweza kuwa na kazi, ana cherehani ya kushona, ana genge lake la uzauza mboga na nini, lakini mapato hayamtoshelezi. Huyu ni maskini. Lakini fakiri ni yule hana vyote hivyo, hana uhakika kabisa na masaa mawili matatu mbele ataishi vipi. Sasa sisi, mimi na wewe, kwa Mwenyezi Mungu sio maskini, sisi ni mafakiri. Tusemeni sisi ni mafakiri, sisi ni mafakiri. Naam. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio tajiri mwenye kuhimidiwa na mwenye kushukuriwa. Allah anasema sisi mafakiri, wewe ukijifanya wewe tajiri, wewe na nafsi yako, shauri yako. Lakini wewe jione ni fakiri, vyovyote unavyovimiliki jione mbele ya Mwenyezi Mungu ni fakiri. Huna lolote, si chochote, na ulivyopewa sio vya kwako, ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote ulivyopewa sio vya kwako. Kwa maana hiyo unakuwa fakiri.
Kwa hiyo kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo tunapazungumzia ndugu zangu akina mama, ni zaidi ya kuomba dua. Sisi tumeelewana? Kuomba dua unaweza kuomba ukanyanyua mikono ukaomba dua, lakini ukaomba dua kama kawaida. Unaomba dua, unafikiria shambani, unaomba dua, unamfikiria fulani, unaomba dua, unafikiria nguo zaidi za watoto, unaomba dua, unafikiria, sawa, ni dua. Lakini kukimbia kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi ya kuomba dua. Yani moyo wako, nafsi yako, hisia zako, akili zako zote unazielekeza katika kile ambacho unamkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili. Kama yule mtoto mdogo alivyokuwa akifanya. Lala kwenye mswala wako, soma Qur'an mpaka usingizi, omba dua mpaka usingizi kupitie. Yani onyesha ufakiri wako na uhitaji wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, onyesha kwa hisia ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akupokee, akukumbatie kwa jinsi inavyoliki kwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulinzi wake na nusra yake. Mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yako yote yaliyopo katika nafsi yako. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu, anasema ashakwa inma takunu ila Allah Ta'ala, mashtaka siku zote eleweni yanakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mahakamani, sio kwa mjumbe nyumba kumi kumi, sio kwa nani. Haya mashtaka ya kidunia yanakwenda, hayana tatizo. Lakini elewa kwamba mashtaka yote ulionayo kabla hujayafikisha popote, fikisha kwanza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Je, atakupa maelekezo ufanye nini? Sawa, inakuwa ya mwanzo kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Al-Abdu Saleh Nabii Yaqub alayhi salam alipopotelewa na watoto wake wote wawili aliokuwa anawapenda, hawajulikani walipo, mmoja akatumbukizwa kwenye kisima, mmoja alikamatwa Misri, kisa cha Nabii Yusuf maarufu. Ni jambo lililomuhuzunisha mpaka likapofua macho yake. Tulizungumzia jana swala linalohusiana na maradhi ya nafsi na huzuni. Na sasa hivi wamethibitisha kwamba mtu anapokuwa na huzuni nyingi sana anapoteza nuru ya macho na mwisho wa siku anapofuka macho. Nabii Yaqub alayhi salam alipofuka macho kwa sababu ya huzuni. Kupoteza watoto wawili anaowapenda sio kitu cha mchezo. Lakini alisemaje? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi nashtakia maumivu yangu na huzuni yangu, namshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akamrejeshea watoto wake wote wawili wakiwa katika hali nzuri kabisa za kimaisha. Kwa sababu gani? Mashtaka aliyapeleka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio mabaya yalishawahi kumtokea katika maisha, na aliulizwa na Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, hivi unakumbuka kuna tukio baya gumu ambalo lilikupata wewe ukiachilia vita vya Uhud? Maana ni vita vya Uhud vile ndio vikubwa zaidi, maana ami yako Hamza aliuawa mbele yako akapasuliwa tumbo likakatwa ini lake na mtu akatafuna ini likiwa bichi la ami yake Mtume, na masahaba 70 walifariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndiyo, kuna siku iliyokuwa ngumu na kwangu mimi kuliko hiyo unaizungumzia wewe Aisha. Siku yenyewe ni siku iliyotokea katika mwaka wa huzn, mwaka wa huzuni. Huu mwaka umeitwa na wanahistoria ni mwaka wa huzuni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na kipenzi wake Bi Khadija radhiallahu anha. Mke wake alikuwa anampenda, anamliwaza, anamtunza, anampa nasaha, anatoa pesa zake na mali yake kwa ajili ya dawa, hataki kumuona mume wake ana huzuni. Mwanamke ambaye kusema kweli mwanamke wa mfano. Yaani katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kama Bi Khadija radhiallahu anha, bali katika wanawake wa Kiislamu hakuna kama Bi Khadija radhiallahu anha. Fikiria huyu mwanamke alikuwa bilionea, sio milionea, bilionea, yani ni tajiri katika matajiri wakubwa katika mji wa Makka. Alikuwa na uwezo wa kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam wasichana wa kazi mpaka 10, atakayeangalia kilemba chake, atakayeangalia kanzu yake, atakayeangalia viatu vyake, atakayeangalia chakula chake na maji yake. Alikuwa na uwezo huo, lakini vyote vile aliweka pembeni, akawa anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa mapenzi makubwa alionayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume wake.
Fikiria mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Jibril alayhi salam, malaika anayeleta wahi, kazi yake kuleta Qur'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamtuma kwa kazi moja tu, ya Jibril, nenda kwa Muhammad, kamwambie hivi, Mwenyezi Mungu anakusalimia na Mwenyezi Mungu anamsalimia mke wako Bi Khadija radhiallahu anha. Mnaweza kuona ni tukio jepesi sana. Leo ukiletewa salamu na Mama Samia leo itakuwaje? Unakuta gari imesimama pale V8, ameshuka pale watu bosi na nini. Mama fulani yuko wapi? Mimi hapa. Tumekuja na barua, lakini vile tunakuletea salamu za Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utahamisa? Mimi, hamekosea nyumba. Ah, wewe si mama fulani. Sasa huyu anakusalimia binadamu mwenzako tu. Huyu anasalimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena amemtuma Jibril alayhi salam. Anafika Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril anafikiri wahi unakuja. Anaambia hapana. Allah yusallim alaik. Mwenyezi Mungu anakusalimia. Na anasema hivi, anamsalimia Nabii Khadija ambaye yuko sasa hivi anakuja, amebeba sinia au tray au chombo, ndani yake kuna maji na chakula. Anamaliza kuzungumza na Bi Khadija, anaingia na tray na maji na chakula. Jibril anaondoka bila kuonekana, anaondoka zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Khadija, Allahu yusallimu alaik. Ewe mke wangu Khadija, Mwenyezi Mungu anakusalimia. Yani kidogo ile tray idondoke chini. Mimi anasema ametoka Jibril sasa hivi hapa, ameleta salamu zako kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa aina hii ambaye alikuwa ana nafasi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki katika ule mwaka unaitwa mwaka wa huzuni. Wewe unafikiria hali ya Mtume itakuwaje? Tufikirie misiba yetu ambayo inatutokea. Wengine mpaka sasa hivi hatujasahau misiba, kweli au sio kweli? Yaani kila ukimkumbuka amefariki miaka, muda, lakini kila ukikaa unaona kama kuna kitu kimepungua. Sasa fikiria huyu aliofariki ni mwanamke wa aina hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yake itakuwaje? Taban atakuwa katika hali ngumu sana kisaikolojia na kinafsi. Anamtegemea Mwenyezi Mungu kweli, lakini huyu ndio liwazo lake. Ametoka kufariki Bi Khadija radhiallahu anha, haijapita muda, wiki sijui wiki mbili sijui wiki tatu, anafariki ammi yake ambaye ilikuwa ni ngao yake. Alikuwa sio Muislamu, lakini ilikuwa watu wa Maka hawamfikii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuogopa yule mzee. Naye kaondoka, kafariki. Watu wawili muhimu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wameondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sasa nitafanya nini? Nitazidi kuteswa. Na kweli alizidi kuteswa. Ndio wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vibao hadharani. Ndio wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitemewa mate hadharani. Mate, mtu anamtemea mate, sio mate na makohozi. Wanabishana Makuraishi sema, nani atakayemfanyia leo Muhammad kitu ambacho hajawahi kufanyiwa? Mmoja akasema, mimi hapa, niachieni mimi hapa. Anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga kibao mpaka Mtume akaanguka chini. Ananyanyuka hajakaa sawa, akamtemea mate usoni. Mwingine kamngojea siku nyingine, anasujudu anaswali Al-Kaaba pale. Wamekwenda kuchukua mautumbo ya kondoo, vinyesi vile, kondoo iliyochinjwa, wamekuja kumwekea juu ya kichwa na pale anaposujudu. Mpaka binti mdogo Fatima radhiallahu anha, alikuwa binti mdogo, anakwenda kutoa uchafu kwa baba yake. Kwa nini mnamfanya hivi? Kwa nini mnamfanya baba yangu hivi? Kwa nini mnafanya hivi? Yani ilifikia daraja kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhalilishwa. Mtume akaona atafute sehemu nyingine, labda anaweza akahama na maswahaba zake waende wakamwabudu Mwenyezi Mungu, ile sehemu imekuwa ngumu. Akaenda Taif, kilomita nyingi tu kutoka Makka. Tena akatembea kwa miguu, hajachukua hata farasi ili Makka wasijue kama ameondoka.
Kaondoka yeye na kijana wake Zaid ibn Harith. Watu wa Taif wakapata taarifa Muhammad anakuja huko kuleta sumu zake. Wakaita vijana wale machokoraa wale wa mjini wale wahuni, wenda wazimu na nini, wakawapa semina, huyu akifika msimsikilize, akianza tu kuzungumza anazungumza, mzomeeni, mpigeni mawe, mfukuzeni kama mwizi hapa mjini. Kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia, kabla hajaanza dawa yake amekabiliwa na vijana wa aina hiyo. Fikiria, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu anafukuzwa kama mwizi katika mji wa Taif. Hakuna anayempokea, milango yote inafungwa, milango yote inafungwa. Akitaka kukimbilia katika nyumba mlango unafungwa. Yuko barabarani, mtaani, mpaka wamemfikisha nje ya mji. Miguu yake yote inavuja damu, yote inavuja damu, mawe yalopigwa. Akaenda akajipumzisha chini ya kivuli cha mti. Zaidi anajaribu kumliwaza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali kabisa. Akaja kijana mmoja anaitwa Addas, Mkristo. Ameona lile tukio linalotokea na alikuwa yuko shambani, mfanyakazi tu shambani. Akavuna zabibu, akachukua kichana kimoja cha zabibu akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anavuja damu pale. Mtume akapokea. Fikiria, amefika amesafari, hajakula chakula, hajakunywa maji, hajakaribishwa na mtu yote. Ile zabibu ndio ilikuwa bismillah anapewa pale Taif. Akachukua zabibu moja akasema bismillah. Yule kijana akashtuka, akasema hebu rudia, umesemaje? Akasema nimesema bismillah. Akasema hii maneno haya watu hapa hawayazungumzi haya maneno. Umeyatoa wapi haya maneno? Akamuuliza, kwani wewe umetoka wapi? Akamwambia mimi nimetoka katika maeneo ya Sham asili yangu, na haya maneno tunayazungumza kule, lakini hapa watu hawajui Mungu. Akamwambia wewe? Mimi Nasara. Akamwambia mimi Mkristo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi mimi ni ndugu yake Isa ibn Maryam, nimetumwa kwa kuja watu wote kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wasimshirikishe, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule kijana pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndio jambo pekee lililomliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari yake, kumpata mtu mmoja amesilimu, anaitwa Addas. Akala zile zabibu akarudi katika mji. Kabla hajarudi katika mji wa Makka, Jibril akamteremkia kwamba Allah anasema unaamrisha nini kwa haya yaliyokutokea? Fikiria huzuni alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengi alionayo katika nafsi yako. Akasemaje? Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati. Ewe Mwenyezi Mungu, hii ilikuwa kabla Jibril hajakuja. Aliomba dua ndo Jibril akaja. Akakumbuka kwamba anaye wa kumshtakia, anaye wa kumlilia, anaye wa kumkimbilia, anaye ambaye atamkumbatia. Haya maneno ndo akaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ilaika dha'fa quwwati, kwako mimi nashtaki udhaifu wa nguvu zangu, wa qillati hilati, na ujanja wangu mdogo, wa hawani ala nnas, na kuwa ni dhalili mimi mbele ya watu, yani watu wananidhalilisha. Ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa huruma mwenye kurehemu. Anta rabbil mustad'afin, wewe ndio Mola wa watu wanyonge. Wa anta rabbi, lakini wewe ni Mola wangu mimi. Ila man takiluni, unaniacha kwa nani? Unaniacha kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, kwa mtu wa mbali ambaye ananidharau na kunidhalilisha. Am ila aduwin mallaktahu amri, au unaniachia mimi maadui wale walioko katika mji wa Makka ambao ndio wananicontrol sasa hivi. In lam yakun bika ghadab alayya fala ubali, lakini kama Mwenyezi Mungu hujanikasirikia, sijakufanyia kitu chochote ambacho ni kibaya, basi mimi yote yaliyonitokea mimi sijali, maadamu wewe unaniridhia. Ghaira anna afiyataka hiya awsa li, naomba kutoka kwako msamaha na afya. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqt, nakimbilia katika nuru ya uso wako ulioangaza. Ashraqat lahu dhulumat, ulioangazia viza. Wasalaha alayhi amru dunya wal akhirah, mwangaza ambao umetengeneza mambo ya dunia na akhira. An yahilla alayya ghadabuk wa an yanzila bi sakhatak, isije ikaniteremkia mimi hasira yako au chuki zako. Lakal utba hatta tarda, nitaendelea kukuomba mpaka utakaporidhika. Wala haula wala quwwata illa bik, na hakuna mwenye nguvu wala ujanja isipokuwa kupitia kwako.
Subhanallah. Dua muhimu ambayo imeandikwa katika vitabu. Si lazima wewe uzungumze dua hii, lakini haya alikuwa akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatoka katika moyo wake kwa yale ambayo yalikuwa yamempata, anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Jibril akashuka, dua imepokelewa, unataka tufanye nini? Naweza tukageuza milima miwili hii ya watu wa Makka na watu wa Taif ikawakandamiza, wakasagika sagika wote wakapotea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, huenda vikatoka katika vifua vyao na migongo yao watu watakaokuja kuwa Waislamu wazuri huko baadaye. Kwa hiyo nimewasamehe. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jinsi gani ya kukimbilia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu hakupishani na subra. Yaani useme nitakiwa tusubiri na nini. La, wewe ukipatwa na tatizo kimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Subra inatakiwa kweli, lakini baada ya kuwa umefuata zile asbabu. Subra bila asbabu haifai. Unaumwa, una matatizo, unaharibikiwa, unasema tumeambiwa tusubiri. Sasa lakini huyo huyo Mwenyezi Mungu alikwambia usubiri, amesema shtaki, lia, lia matatizo yako nitakupa, niombe nitakupa. Anza kumwomba Mwenyezi Mungu, havipingani subra na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ayubu alayhi salam anasifiwa kwamba ndio mfano wa subira. Nabii ambaye alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na afya nzuri, lakini Mwenyezi Mungu akaiondoa mali yote, akafilisika kabisa, akawa hana chochote, yani hata riziki ya siku hapati. Watoto wake wote wakafa, afya ikaondoka, mpaka mwili wake ukaa kama vile kama vile umeoza yani. Wote wakamkimbia, kabaki na mke wake anayemshughulikia. Lakini akawa anaona kuomba dua, anaona aibu kwa sababu Mungu amempa afya miaka mingi, amemjaribu miaka miwili mitatu minne tu anashindwa kuvumilia. Ndio ilikuwa falsafa yake na mtazamo wake. Lakini siku alipojua kwamba natakiwa nikimbilie Mwenyezi Mungu na nimuite, akasema Mwenyezi Mungu anahadithi anasema, Ayuba idh nada rabbahu, kumbukeni pale Ayub alipomlingania Mola wake, anni massani yadur, e Mwenyezi Mungu mimi nimepatwa na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa rehema. Subhanallah, fikiria mtu mpaka mwili nyama zinadondoka hizi nyama hizi, alafu anasema Mwenyezi Mungu nimepatwa na madhara kidogo, na wewe ndio mwingi wa rehema, ni rehemu. Anaona taibu kuomba. Alipoomba tu fastajabna lahu, yani pale pale Mwenyezi Mungu sasa tukaitikia dua yake, tukarudisha afya yake, tukamrudishia mali yake, tukampatia na watoto wengine, baada ya kufanya nini? Kukimbia kwa Mwenyezi Mungu na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salam, mzee na mke wake, yeye mzee miaka 70, mke wake takriban tasa. Nabii Zakaria anafundishwa na binti mdogo anaitwa Maryam kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu chochote. Qur'ani inahadisia inasema, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila Zakaria alipokuwa akiingia katika sehemu ambayo Maryam anafanyia ibada, wajada indaha rizqa, alikuwa anamkuta na riziki ya matunda tofauti tofauti, matunda tofauti ambayo hayapatikani katika eneo lile. Qala ya Maryam anna laki hadha, akamuuliza Maryam, kila siku unakuta unapata matunda, mara machungwa, mara maembe, mara nanasi, mara matikiti, mara manini ambayo hayapatikani katika msimu, unayapata wapi? Maryam akasema qalat huwa min indillah, haya unayaona yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila ya hesabu, yani bila kutarajia. Subhanallah, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile alisahau kama Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila kutarajia, bila asbabu, yani asbabu ni za kwetu za duniani hapa. Hunalika, aliposikia maneno haya, daa Zakaria rabba, Zakaria sasa akanyanyua mikono kumwomba Mola wake pale pale. Shida yake ilikuwa nini? Mtoto. Qala rabbi habli min ladunka dhurriya, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi kizazi. Innaka samiu dua, wewe unasikia dua, kama nilivyoona Maryam hapa, naomba usikie na dua yangu. Anamalizia dua yake, fanadathu almalaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, pale pale anaswali na anaomba dua, malaika anamuita, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, ewe Zakaria, Mwenyezi Mungu amesikia dua yako, anakupa habari njema, utapata mtoto atakayeitwa Yahya. Subhanallah.
Miaka yote alikuwa hajapata ufunguo, kaupata kwa Maryam. Mimi na wewe tumepata ufunguo huu sasa hivi. Mwenyezi Mungu humpangii unachotaka. Hana asbabu wala hakuna kitu ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu. Omba unachokitaka. Wanadamu wenzako watakwambia haiwezekani, wewe mlilie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuwezesha katika kile ambacho unacho. Tuko pamoja ndugu zangu kina mama. Nabii Musa alayhi salam ni nabii, naye alipata tabu sana. Alipambana na Firaun, lakini ikatokea akaingizwa katika ugomvi usiokuwa wake. Siku moja anapita mtaani akamkuta watu katika watu wake ambao ni Banu Israili, anagombana na Misri ambao ndio watawala katika ule mji. Yaani Banu Israili walikuwa wananchi wa daraja la pili kama watumwa. Sasa mtumwa anagombana na bosi wake. Walivyokuwa wanagombana, yule Banu Israili alipomwona Musa akamuita, Musa nisaidie. Musa akaenda kusaidia pale, akampiga ngumi yule Misri. Misri pale pale akakata roho, kafa. Polisi wakaanza kumtafuta Musa. Mzee mmoja akamwambia Musa, watu wamekaa wanatafutwa, wanatafutwa, shekhe, tafuta njia ya kukimbia. Musa akaondoka, hajachukua begi, hajachukua mfuko, hajachukua chakula, hajachukua kitu chochote, vile vile alivyovaa, hajui anakwenda wapi. Kakimbia masiku na masiku. Fikiria hajaondoka tena chakula. Sio kama sasa hivi kuna mahoteli njiani, hakuna hicho kitu. Mpaka akafika katika mji wa Madian, sehemu nyingine kabisa tofauti. Qur'ani inaelezea, inasema walamma warada maa Madian, alipofika katika kisima cha mji wa Madian, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, akawakuta kundi la watu wananyosheleza mifugo yao. Wawajada min dunihim imraataini tadhudani, akawakuta pamoja na wale watu kuna wanawake wawili wamejitenga pembeni, hawataki kuchanganyika na wanaume. Wanawake wana heshima zao, wana haya zao, ni Waislamu hawa, hawataki kuchanganyika na makundi ya wanaume kugombea maji, wanasubiri. Qala ma khatbukuma, kwa sababu yeye ni Muislamu na jukumu lake ni kusaidia, na akaona wanawake wanajiheshimu, mwanadamu, akauliza mbona mko hapo, mnafanya nini yani? Qalata la nasqi, wakasema sisi tunashindwa kunyoshelezea mifugo yetu, hata yusdiru ri'a, mpaka wafugaji waondoke. Wa abuna shaykhun kabir, unatuona sisi wanawake tunafanya kazi ngumu kwa sababu baba yetu ni mzee, hana uwezo wa kuleta mifugo hapa. Akaingia baada ya kusikia maelezo yale, leta sijui mandoo, nenda kwenye kisima, chota maji, mwagia, chota maji, nyosheleza. Kanyosheleza mifugo yote mpaka imekamilika. Kwa ajili ya nini? Lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa sadaka yake ya nguvu zake alizonazo, wala hajaomba kitu chochote, na njaa inamuuma na ana shida na hajui atakwenda wapi. Alikuwa na uwezo baada ya kufanya yale angewaambia, sasa hivi mnakaa wapi mabinti? Ah, tunakaa hapo jirani. Ah, mnaweza nikapata chakula kidogo, sehemu ya kujihifadhi. Angekuwa amepata dhambi? Asingepata dhambi, kawafanyia kazi. Lakini yeye anajua anaye nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasaqa lahuma, akawanyeshelezea. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akaenda kwenye kivuli cha mti, akanyanyua mikono yake juu akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mwenyezi Mungu, kwa yale yote ambayo umeniteremshia kwangu mimi, bado mimi ni fakiri, bado mimi ni muhitaji. Yani hata hajamwambia shida yake, nataka chakula, nipate sehemu ya kulala, mimi ni fakiri kwako, angalia utanisaidiaje katika hali nilionayo hivi sasa. Subhanallah. Anamaliza kushusha mikono yake, Qur'ani inasema fajaatuhuma ihdahuma, yani pale pale akaijiwa na mmoja katika wale mabinti wawili aliowasaidia. Pale ananyanyua tu mikono, binti yuko mbele yake, anaambia baba yangu anakuita akakulipe ujira wa kazi ulioifanya. Hajaomba ujira, kamshtakia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli anaondoka anakwenda kwa mzee, mzee anamuona, anamwambia sio kapata ujira, anamwambia nataka nikuozeshe binti yangu huyu mmoja, unifanyie kazi hapa, makubaliano utafanya kazi miaka 10, mkataba wa kazi, ajira unayo, utakaa kwangu hapa, utakula kwangu, maisha yako yote itakuwa kwa amani, usio na wasiwasi. Kitendo kimoja tu alichokifanya cha kwa sadaka aliyotoa kuwasaidia wale mabinti, lakini kitendo cha kunyanyua na kukimbilia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata mke, amepata ajira, amepata nyumba, na mpaka anaondoka katika ule mji ameondoka na mifugo yake yeye mwenyewe, kwa hiyo amepata na mtaji. Lakini yuko njiani akapewa na utume. Fikiria, yote imetokana na nini? Dua. Mwenyezi Mungu, mimi bado ni fakiri kwako na nakuhitajia.
Ndugu zangu akina mama, yote ambaye yanakusibu wewe katika mgongo wa ardhi sasa hivi, kama utakuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, wallahi hakuna mtu anaweza kuingia katika nafsi yako akakuingizia huzuni, akakuingizia kero, akakuingizia kukosa usingizi, lakini kwa sababu ya kukosa yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengine kweli yanauma kama binadamu, lakini kama una yakini na Mwenyezi Mungu anayasikia, anayaona na anakufahamu wewe jinsi ulivyo, hutoteseka sana kama ambavyo ungekuwa huna yakini. Kisa cha Bi Aisha radhiallahu anha mara nyingi nakisimulia katika vikao vya kina mama. Huyu ni binti mdogo, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi wake, ambaye alikuwa very innocent. Innocent nikisema maana yake ni wale mabinti ambao hawajui chochote yani. Elewana eh? Hawajui chochote katika mambo ya wanaume, hawajui. Lakini subhanallah, katika mji wa Madina amesingiziwa zina. Binti mdogo kabisa, si miaka 10 na ngapi, kasingiziwa zina. Na habari zikaenea. Mji mzima wa Madina ukawa wanazungumza, Aisha amezini, Aisha amechepuka, Aisha sijui amezini na nani. Fikiria, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi wake. Hadithi za mapenzi yao zinajaza vitabu, jinsi walivyokuwa wakipendana Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu unaambiwa amezini. Habari zikaenea mpaka zikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha hajapata zile habari, alivyorudi alikuwa anaumwa kwa sababu alikaa jangwani muda mrefu katika jua. Anakuja kupata habari kutoka kwa anayemsaidia pale nyumbani kwamba hivi huna habari binti yangu, haya maneno yanazungumzwa mjini, yani mjini umechafuka kabisa. Mtume anajua sasa, Mtume anafahamu, baba yako anajua, mama yako anajua, watu wote wanajua. Aisha anasema ile homa ikaongezeka, ndo akaanza kuona kumbe Mtume alikuwa akija hata ndani haingii. Anamuuliza tu, vipi hali yako, unaendelea vizuri? Huyo anaondoka zake. Sio yule anayemjua, sio mume wake kipenzi, yani amebadilika, lakini alikuwa anashindwa kupata tafsiri. Sasa kumbe ndio hivi. Ikawa homa imemuongezekea. Huku nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita maswahaba zake wa karibu, anaambia jamani, mmesikia kilichotokea, nipeni rai. Fikiria Mtume wa Mwenyezi Mungu anategemea wahi wa Mwenyezi Mungu, wahi haujashuka, Mwenyezi Mungu hajamtuma Jibril. Anawapima Waislamu, anawapa mafundisho Waislamu jinsi gani wanatakiwa mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakatoa ushauri mbalimbali. Ali akasema, ya Rasulullah, wanawake wako wengi, oa mwanamke mwingine. Mwingine akasema, ya Rasulullah, ni maneno tu ya watu. Mwingine akasema, ya Rasulullah, muulize yaya anayemtunza anayemlea ndo anamjua zaidi. Sababu Aisha ni mdogo, akamuuliza yaya, akaitwa akasema, unamwonaje Aisha? Nani akasema, ya, jamani, huyu binti mdogo anakanda unga wake wa mandazi, anasinzia, zinakuja kuku zinakula unga wote. Kwa maana yani hata ile akili ya mambo hayo hana. Mnaleta mambo makubwa haya nini? Anatafuta ushauri. Lakini akaona haitoshi, akaenda akamchukua baba yake Aisha, akamchukua mama yake Aisha, wakaenda mpaka kwa Aisha radhiallahu anha chumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno ambayo yalikuwa ni mazito. Ya Aisha, kad balaghani anki kadha wa kadha, imenifikia mimi kutoka kwako taarifa kadha kadha, yani kwamba umezini, ndio zimenifikia taarifa hizo. Idha kunti baria, kama wewe hujafanya haya makosa, fasayubriuki llahi, Mwenyezi Mungu atakusafisha. Wa in kunti almamti bidhambin, lakini kama umeteleza ukafanya dhambi, fastaghfirillahi watubi ilayhi, basi mtake msamaha Mwenyezi Mungu na tubia kwake. Mnaonaje ya maneno? Mazito. Yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa kipenzi wake Aisha radhiallahu anha. Kama hujafanya makosa, Mwenyezi Mungu atakusafisha. Kama umeteleza, tubu kwa Mwenyezi Mungu na urudi kwake. Manake Mtume yuko baina baina. Aisha akasema pale ile homa yangu yote ikanisha. Anahadithia mwenyewe hii story yote, anahadithia Aisha. Nikapata nguvu za ajabu baada ya kusikia maneno yale. Nikasema, baba, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mimi siwezi kumjibu. Mjibu nini? Maanake umenilea vizuri, umenitunza, umenifundisha maadili, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Wewe mjibu Mtume. Mzee Abubakar anaangalia chini, hawezi kumjibu Mtume. Alipoona mzee kanyamaza, akaenda kwa mama yake, mama, nakuomba mjibu Mtume. Mama anaangalia chini, manake hawajui waseme amefanya hajafanya, atamjibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atamtetea vipi binti yake wakati hana uhakika yanayozungumzwa ni kweli au sio kweli? Nataka nyinyi mvae viatu vya Bi Aisha radhiallahu anha. Sawa, hatufanani sisi na Aisha hata siku moja. Sawa eh? Ile hali yake ya kihisia, mwanamke mcha Mungu anayesifiwa kwa ucha Mungu, anayefanya sijida tu ya salati duha, mtu anakwenda sokoni mpaka anarudi hajanyanyuka huku akilia. Mwanamke wa aina hii leo hata watu wake wa karibu kabisa hawajui waamini nini. Vaa viatu vyake. Aisha nikapata nguvu nikamwambia, laqad sami'tum bihadha alhadith, mmesikia mazungumzo haya yaliyozungumzwa, hatta staqarra fi anfusikum, mpaka yakajikita katika nafsi zenu, wasaddaqtum bihi, na nyinyi mmeyaamini. Haya maneno anamwambia nani? Baba yake, mama yake na mume wake, mpaka mmeyaamini. Nikisema sijafanya hamtaamini, nikisema nimefanya mtaamini. Wallahi sina cha kuwaambia isipokuwa kama alivyosema mzee Yaqub baba yake Yusuf alayhi salam, fasabrun jamil, subira ni kitu kizuri. Wallahu almusta'an, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutaka msaada, ala ma tasifun. Kwa haya mnayozungumza haya, mimi nataka msaada kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anamaliza Bi Aisha kusema maneno haya, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika, jasho linamtoka, na alikuwa akibadilika anapokuja Jibril kumletea Qur'an. Watu wamekaa siku 21, wengine wanasema siku 27, maneno yanaenea mtaani, Qur'an haijashuka. Mpaka maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa karibu yake wameamini. Sio maswahaba tu, mpaka ndugu yake Aisha kabisa anaishi naye nyumba moja ameamini kwamba Aisha kafanya zina. Ishakubalika jinsi watu wanavyojua kutengeneza fitna. Ndugu zangu Waislamu, inatengenezwa mpaka inaonekana kweli, huna pa kutokea yani. Utakimbilia wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamaliza Aisha kuzungumza, Jibril anafika, Mtume amebadilika. Inashuka surati Nur ambaye ni sura ya 24 kama sikosei katika Qur'an. Kila mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aisome sura hii kwa tafsiri yake mpaka imalize, ikiwezekana kuhifadhi. Kama kuna mwanamke wa Kiislamu hajaisoma sura hii, hii itakuja kuwa dhima kwake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sura yenu nyinyi, imeteremka kwa ajili yenu, surati Nur. Sawa eh? Sura inakuja kutoa mwangaza. Inasema innal ladhina ja'u bil ifki usbatu minkum, hawa walioleta habari ya kumsingizia Bi Aisha ni kikundi miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum, msidhani kwamba haya yaliyotokea ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, bali kilichotokea ni khairi juu yenu. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kila aliyovuna madhambi katika tukio hili atayachuma madhambi aliyoyavuna ya kumsingizia Bi Aisha radhiallahu anha. Baada ya aya hii kuteremka, Abubakar anamwambia binti yake, qumi ya binti, simama wewe binti yangu, ushukuri Rasulu sallallahu alaihi wasallam, mshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad barra'uki Allahu min sab'a samawati, Mwenyezi Mungu amekupa usafi kutoka mbingu ya saba. Aisha akapata ushujaa akasema, wallahi simshukuru. Fikiria mtu sasa simshukuru Mtume manake nini? Manake simshukuru Mtume, sikushukuru wewe, wala simshukuru mama. Mimi namshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nyingine kwamba hamkuniamini, mlishapata shaka. Kwa nini washukuru mlikuwa mna shaka na mimi? Namshukuru Mwenyezi Mungu alionisafisha, alionitakasa kutoka katika hali kama hii. Kisa hichi ndugu zangu kina mama cha Bi Aisha radhiallahu anha ni fundisho kubwa kwetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumzia surati Nur, msidhanie kwamba kilichotokea ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu. Kama kisingetokea kile kisa, tusingeshushiwa Qur'ani ya surati Nur, tusingejua ahkamu nyingi sana zinazohusu mwanamke, tusingejua masuala ya hijabu, tusingejua masuala mengineyo. Ndani ya surati Nur imezungumziwa. Kwa hiyo sura imeshuka yote kutengeneza familia ya Kiislamu. Binti mdogo Qur'ani inashuka kwa ajili yake kwa sababu alimlilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe semwa usemavyo, sawa eh? Pikiwa majungu unavyopikiwa majungu, kashifiwa unavyokashifiwa. Kama wewe unajiamini hujafanya, wewe mlilie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usitake kuwakinaisha hao, mimi jamani sijafanya, wallahi na hapa leteni Qur'ani hapa leteni. Wewe ukishasema mimi sijafanya, sijafanya. Anataka kuamini amini, asitaka siamini. Sisi tumeelewana eh? Lakini wewe mlilie nani? Wala usikose usingizi. Lifikishe jambo lako kwa Mwenyezi Mungu, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ilikuwa mada, jina la mada yangu ya leo. Mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini uhuzunike? Humiliki hilo jambo, huna uwezo nalo. Wameshasema, wameshakutendeshea majungu, wametengeneza mitego, wamewalaghai watu. Utaweza kupita kwa watu wote kuwakinaisha? Huwezi. Mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kingine cha mwanamke ambaye Qur'ani ilishuka kwa ajili yake. Huyu mwanamke, ndugu zangu akina mama, kama ni umaskini, wote sisi ni mamilionea kwa huyu mwanamke. Yaani hakuna mwanamke humu ndani anayefanana umaskini wake na yeye. Ndio wanavyozungumza hivyo katika vitabu vya sira. Huyu mwanamke anaitwa Khawla binti Thalaba. Aliolewa na mtoto wa ami yake. Walioana binamu. Mume wake anaitwa Aus binti Samit. Nikisema ameoana binamu, watu wa Iringa sema wanaona kinyaa. Huo ndio Uislamu. Sawa eh? Ameolewa na mtoto wa ami yake, na nzuri sana kuozesha watoto katika misingi kama hiyo. Napendeza sana. Mume anaitwa Aus bin Samit. Wameoana mpaka wamezeeka pamoja. Yaani ndoa yao imekaa miaka mingi. Lakini tabia ya baadhi ya wanaume, sio wote, wanapokaa na mwanamke muda mrefu anamchoka, sawa eh? Anamuona kazeeka, anamuona hivi na hivi na hivi. Huyu mzee Aus, Allahu alam kama alifikiria hivyo, lakini alitoa maneno mazito sana. Akaja akamwambia mke wake Khawla, anti alayya ka dhahri ummi. Maneno mazito kwa lugha ya Kiarabu. Yaani wewe kwangu mimi ni kama mama yangu, ni kama mgongo wa mama yangu. Yaani amemharamisha kwamba ni mke wake. Sasa mke wake anamwambia kama mama yangu, maana umemharamisha. Yale maneno yakazunguka katika kichwa cha Khawla, akarudisha mkanda nyuma wa maisha yao, walivyoingia katika walivyoislamu, walivyoishi pamoja, walivyopata tabu, walivyohama, walivyofanya nini, yani akarudisha. Akaona leo mimi ni mtu wa kuambia maneno haya. Leo huyu mume wangu amekosa kuelewa fadhila zote hizo. Akatoka akaenda kuazima hata ushungi kwa jirani wa kujitanda. Ushungi, yani hata nguo zile alikuwa hana. Akatoka akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao Mtume alikuwa anapumzika. Tuna hadithi sasa na Bi Aisha radhiallahu anha. Amekuja Khawla katika muda ule, anasema mimi nilikuwa najitahidi kusikiliza Khawla anamnongoneza nini Mtume sallallahu alaihi wasallam nisikie, sio kwa ajili ya umbea, nijifundishe fatwa za dini, ili Mtume akitoa jibu nijue swali liliulizwa nini, jibu lilitoka nini, ili niwafundishe watu wengine. Anasema sikusikia. Siku hivi sikusikia, yani kwa maana alikuwa akimnongoneza kwa sauti ya chini sana. Huyu mama amekwenda anamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia, ya Rasulullah, mume wangu amenidhalilisha, amenitukana, amenikashifu, ameniita mimi sana mama yake, Mungu wa mama yake. Mtume anawafahamu, anajua historia yao, wamekuwa watu wazima. Akawa anaambia ya Khawla. Sasa Aisha anasikia maneno ya Mtume anayazungumza, inahu ibnu ammik, huyu mume wako ni mtoto wa ami yako vile vile, mko pamoja, mzee msamee. Muone? Sema la wallahi simsamei, sitaki. Yani anakataa. Mtume anajaribu kumpoza, anakataa. Lakini dakika ya mwisho pale pale Khawla akakumbuka yupo Allah subhanahu wa ta'ala kumshtakia na kumkimbilia. Akanyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu. Yale aliyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamweleza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Khawla bado hajaondoka pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabadilika, Jibril ameshakuja na Qur'ani na fatwa. Sura inaitwa Suratul Mujadila, muhimu sana na nyinyi kuisoma. Mwenyezi Mungu anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, amesikia Mwenyezi Mungu maneno ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Amesikia kutoka mbingu ya saba huku alipo Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha yuko chumbani pale pale hajasikia kitu. Sawa eh? Allahu samia, Mwenyezi Mungu ni msikivu. Watashtaki ila Allah, na huyu mwanamke ameshtakia kwa Mwenyezi Mungu.
Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia minong'ono yenu mnaonong'onezana. Wewe unamkataza asifanye hivi, yeye anakosema hapana, anasikia Mwenyezi Mungu mnavyonong'onezana. Kwa sababu ya inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Mwenyezi Mungu akateremsha hukumu pale, inaitwa hukumu adhihar, ipo katika hukumu za Kiislamu. Kwa ajili ya nani? Ya mwanamke mtu mzima maskini. Lakini Allah haangalii sura zenu, haangalii mavazi yenu, haangalii miili yenu, anaangalia nini? Nyoyo zenu. Kipimo chake ni nyoyo zenu. Huyu mama angeenda kushtaki hata kwa mjumbe wa nyumba kumi, asingemsikiliza. Maskini nani anamsikiza maskini jamani? Nani atamsikiza maskini? Allah Subhanahu wa Ta'ala hana hicho kitu. Ndio maana nikasema wote mliomo humu ndani ni matajiri kuliko huyu mama mara 20. Usijione wewe ni maskini, kuna maskini zaidi yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'an kutoka mbingu ya saba kuja kwa mashtaka ya mama kuhusu mume wake aliyomdhalilisha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, mama yangu, binti yangu, mlilie Allah, mshtakie Allah, mkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi anasema wa idha aratka baliyatan fasbiri laha, ukipatwa na tatizo lisubirie. Sabra alkarim, subira ya mtu ambaye ni mtukufu au mtu ambaye anajiheshimu. Fa innahu bika a'lam, Mwenyezi Mungu anaelewa unachokipitia. Wa idha shakauta ila ibnu adam, kama utatoa mashtaka yako kwa mwanadamu mwenzako, innama tashkur rahim ila alladhi la yarham, ni kama vile unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu asiyokuwa na huruma. Yani kama vile unamwambia mwanadamu, Mungu bwana anisikilizi bwana, naomba niwasaidie wewe bwana. Wewe bwana nisaidie tatizo langu bwana. Mungu bwana hajibu dua zangu, naomba wewe. Yani unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu mwenzako. Wewe usiende kwa mwanadamu mwenzako, nenda kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja miongoni mwa tuliohudhuria hapa afikirie hali ya ugumu ilishawahi kumtokea katika maisha yake na jinsi ambavyo alikwamuka kutoka katika ile hali kwa sekunde moja au mbili. Hakuna mtu humu ndani ambaye hajapata shida. Wote takriban tumepata shida mbalimbali. Lakini shetani mara nyingi anatusahaulisha kwamba tulikwamuka kule, tulikwamuka na sasa hivi hatutakwamuka tena. Kwa hiyo anaikuza shida yako mpaka unaona kwamba kama vile ulikuwa hujawahi kupata shida yoyote katika siku zilizopita. Kila mmoja humu ndani afikirie jambo la kheri moja tu ambalo lilifanya, ambaye ni siri yake baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajui mtu yeyote hilo jambo isipokuwa yeye na Mwenyezi Mungu. Wala sio tutaki kumjua. Nyinyi fikirieni tu katika nafsi zenu. Kama halipo, upo katika shida kubwa sana. Kama huna ibada ya siri hata moja ambayo umeifanya, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu na wewe peke yako, uko katika matatizo. Kwa sababu zote unazozifanya zingine, wallahi zinaweza zikaingia ria. Na ukafika mbele ya Mwenyezi Mungu ukuta habaan manthura, ni vumbi tupu. Ile ambayo hakuna anaijuaye isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake na hujamhadithia mtu yeyote, hiyo inaweza kuwa ndo akiba yako, ikakusaidia siku ya Kiyama, lakini ikakusaidia katika dua ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu amal yenye ikhlas inamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee dua yako kama wasila. Na hii iko katika hadithi mashuhuri inafahamika ya watu watatu waliofunikwa kwenye pango. Hawana njia ya kutoka. Watakufa tu, hawana chakula, hawana kitu chochote. Jiwe limeanguka, walikuwa wamejizuia na mvua, wameenda mvua inanyesha kubwa, wakaingia kwenye pango kujipumzisha, mvua ipungue. Wameingia, jiwe likashuka juu ya mlima, bup, likafunga mlango ule, bup. Jiwe kubwa, watu watatu wanaweza kulisukuma, wezi. Piga kelele, hakuna mtu anayesikia. Jangwani. Imefikia sehemu chakula hakuna, maji hakuna, mauti iko mbele yao. Wakaambiana, jamani, hebu tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali yenye ikhlas. Kila mmoja afikirie alichokifanya ambacho amekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mmoja akasema mimi nilikuwa siwezi kula chakula mpaka niwalishe wazazi wangu na hivi na hivi na hivi. Siku moja nikakuta wamelala, nikashika kile chakula sikuwaamsha mpaka walivyoamka asubuhi ndo nikawapa. Nimesimama muda wote, watu wangu wanalia njaa, sikuwapa mpaka wazazi wangu wale. Hakuna mtu anayejua isipokuwa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine akasema nilikuwa nimempenda binti jirani yetu, sijui ndugu yangu, mtu wa shangazi yangu, namtamani, lakini binti alikuwa na msimamo wa dini, amenikatalia hivi na hivi. Siku hiyo anakuja ana shida, hana chakula nyumbani, ana dhiki, kaja kuniomba pesa kidogo, nikamwambia hapa ndo nampatia. Nikamwambia nitakupa pesa, lakini wewe nikubalie. Huku na huku na huku na huku na huku. Binti akamkubalia. Kabla sijafanya, binti akamwambia lakini ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Pale pale roho yangu ikashtuka kama nataka kufanya dhambi mbaya sana. Nikaamua kumwacha binti ninayependa baada ya kuwa nimempata kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alikuwa akizungumza, akimaliza jiwe linasogea kidogo. Dua imekubaliwa. Inaonekana ufa kidogo umepatikana, lakini huwezi kutoka. Wa pili imesogea kidogo. Watatu akasema mimi nilikuwa na mtumishi anafanya kazi kwangu na anachunga mbuzi na kondoo chache nilikuwa nazo, lakini ghafla kaondoka, hajaniaga na posho yake ya mshahara hajachukua. Amekuja baada ya miaka sijui 6 7 sijui 10 sijui. Akaniambia bwana unanikumbuka mimi? Sasa nakukumbuka bwana. Ulienda wapi? Sasa nilipata dharura nikaondoka zangu, nimekuja kufuata mshahara wangu bwana. Nisahau mshahara wangu kwako. Akamwambia mshahara wako hizi mali zote za kwako Sheikh. Kama mimi sitaki utani bwana, mimi usinifanyie mzaha Sheikh, mimi na shida. Akamwambia nakuapia kwa Mwenyezi Mungu hizi mali zote za kwako. Nimeingiza mshahara wako kwenye rasilimali, imezaa, nimenunua mbuzi zingine, zote hizi za kwako. Mimi nilikuwa sina mbuzi. Zote zimezaliana, zimebaki za kwako. Yule bwana akachukua bila hata kumshukuru. Haya leta, akaswaga akaondoka zake. Wala hajamwambia shukrani jazakumullahu khairan. Haki yake. Sasa nimefanya ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo likafunguka wakatoka. Kilichowatoa ni nini? Amali walizozifanya ambazo hazina ria ndani yake. Sasa ria inaweza kuwa wewe hujaonyesha, lakini inawezekana ikapatikana ria vile vile kwa ujub tu wa nafsi yako, nayo inaharibu amali. Ujub manake sasa kazi hii niliyoifanya leo hii kiboko hii, sidhani kama kuna Muislamu mwingine anaweza akafanya. Yaani unazungumza katika nafsi yako wewe mwenyewe tu. Bwana, yani mimi bila mimi naona ingekuwa shida sana. Shetani anakuingizia ili aharibu amali zako. Sasa nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kama una hicho kitu ni msaada mkubwa sana kwako wewe kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu na kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja kina mama? Namalizia kwa kisa changu binafsi kilichonitokea. Tunazungumzia maswahaba walifanya hivi wakafanya hivi. Mimi niliugua sana, sikumbuki ni miaka mingapi imepita. Niliugua sana na takriban watu walishanikatia tamaa. Operation nilofanywa ilikuwa ni operation kubwa, ilikuwa imeonekana ni ndogo lakini ikawa ni kubwa kiasi cha kwamba ilinifanya nikae kwenye ICU zaidi ya siku 5 kama sikosei. Tena nilikuwa nimeugulia Moshi kwenye hospitali ya Mission. Mwisho kabisa, ili niokoe maisha yangu, ilibidi nifanyiwe operation nyingine, lakini sauti inayozungumza na nyinyi leo isingekuwepo. Nitobolewe kwenye kifua hapa, niwekewe mpira flexible uingie mpaka kwenye mapafu na nini, ambaye nitakuwa napumulia kupitia hapa. Kwa hiyo hata sauti itakuwa haitoki. Hii sauti inatoka katika kinywa changu itakuwa haitoki. Kwa hiyo nimeambiwa hii ndo hali ya mwisho, kama unataka urudi katika uhai wako, madaktari ndo wanasema yani kama vile unamiliki uhai wa mtu. Hii operation lazima tukufanyie. Nikasema kama ndo hivyo tawakal, siwezi kuongea lakini naongea kwa message. Nakufanyia kesho. Nikasema hapana, sio kesho, nifanyieni siku ya Ijumaa. Ilikuwa siku ya Jumatano hiyo. Siku zote hizi unakaa, siku zote hizi itatokea kitu. Mimi nimesema Ijumaa kwa sababu gani? Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku ya Ijumaa kuna muda ambao mtu akiomba dua anakuwa haina pazia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa naelewa hicho kitu. Nikasema siku ya Ijumaa mimi naweza dua yangu ikafika. Huu ndio wakati wa kumlilia na kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli imepita siku hiyo, imefika Jumatano, Alhamis usiku nikataka kufanyishwa mazoezi kidogo pale. Subhanallah, kilichotokea Allahu a'lam. Nimekuwa nimeingiziwa chuma kutoka huku juu kwenye mdomo mpaka kwenye kifua. Yaani nilikuwa nalishwa kupitia pua. Mirija ya chakula imeingiziwa kwenye pua, kile chakula kinakuwa kama kimesagwa. Nadhani mnafahamu nyinyi. Ndio nakula kupitia hapo. Lakini fahamu nilikuwa nazo. Kohozi likatoka likaziba chuma kile ambacho kinapitisha pumzi ndani. Sasa utalitoaje kohozi?
Kwa uwezi. Pumzi zikaziba. Nikaanza kufanya fujo, nataka kutoa, manesi wananizuia. Lile zoezi likaendelea pale, nakumbuka vurugu nilizozifanya, lakini baada ya hapo fahamu ikaanza kupotea taratibu, najiona kama napita kwenye shimo hivi, kwenye bomba hivi, kama vile yani nasafiri yani. Sauti inaanza kuzisikia kwa mbali, mashine zimenyamaza, mapigo ya moyo kumbe yalikuwa yamefanya nini? Yamesimama. Mapigo ya moyo yakisimama maana yake unaathirika kwenye ubongo, oksijeni haiendi kwenye ubongo. Na haiwezi kuzidi dakika mbili, dakika ngapi utakuwa umeathirika na umepatwa na stroke na kitu kingine. Lakini cha ajabu, nilikuwa nasikia sauti za watu wote walioko pembeni. Ndio maana tunaambia jamani, maiti anasikia saa nyingine. Mimi nilifikia nusu maiti yani. Nasikia watu wanazungumza. Sawa. Alikuwa ananiuguza mke wangu pale, nasikia sasa sisi tunazikia hapa Moshi, hatusafirishi. Nasikia lakini siwezi kujibu. Mpaka huyo dokta anakuja, dokta mkuu saa 7 ya usiku. Amekuja mtoka kilabuni amelewa huko, lakini daktari mzuri sana. Kaja pale analalamika, anagomba, namsikia kwa mbali kabisa. Kaanza kunipiga zile za pumzi zile za mashine kwenye kifua. Nasikia. Mpaka imepita sio dakika ngapi ndo nikatapika. Ina maana kwamba mapigo ya moyo yakarudi upya. Wakanisafisha, wakanirudisha, wakanifunika, kwa sababu huyu asiingie, asiguswe, watu wakakatazwa hata kuniona kabisa. Mpaka kesho siku ambaye nafanyia operation ya kuingiziwa mrija. Kweli imefika asubuhi, wamekuja madaktari wote, wananielekeza kitu cha kufanya, kitakachoendelea na nini, lakini kabla hatuja kuingizia lazima tutoe ile bomba lile. Likatolewa lile bomba pup. Na hema vizuri. Nilikuwa nashindwa kuhema, kila likitolewa bomba nashindwa kuhema. Na hema vizuri. Mpaka daktari akashangaa. Kaja kanipima, kaniangalia. Daktari mwenyewe kaanza kulia, masista walikuwa pale na misalaba yao, wameshuka chini pale wanaimba nyimbo za pambizo, wamepiga magoti. Familia yangu nje najua Sheikh ashafariki. Maana masista wanaimba ashafariki, hawajaruhusiwa kuingia pale. Lakini mimi kule ndani alhamdulillah nimepona. Nimeponaje? Nilikimbilia kwa nani? Tena nilimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu. Wakati huo nilikuwa nazungumza sana Kiblateni, sio kama sasa hivi sisikiki kabisa. Wakati ule mawaidha yangu Kiblateni mengi. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama hii sauti nimeizungumza mawaidha katika Radio Kiblateni, Waislamu wamefaidika, wameelewa dini yako, wamepata mwongozo, wameongoka, imewasaidia, na nimeifanya kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, naomba nibakizie sauti yangu, naomba nibakizie pumzi yangu. Ndio dua ambayo nilikuwa naiomba wakati ule. Na subhanallah, asubuhi Mwenyezi Mungu ameitikia. Dokta anasema amefanya operation zile za zaidi ya operation 3000. Hajawahi kuona yale maajabu yaliyotokea katika operation yangu. Mpaka masista, kama ningekuwa Mkristo wangenifanya mimi ni mtume sasa hivi, ningekuwa na kanisa kubwa sana na ningekuwa naponya watu. Lakini sio Mkristo. Anaambia kuna kitu cha Mungu kiko ndani yako, ambia dua tu. Umeona? Sasa sisemi kwamba mimi labda mtukufu au nini, lakini kuna kitu nilikifanya ambacho nimekizungumza mbele yenu sasa hivi kwa ajili ya muweze kujifunza kwamba vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvitangulize mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta kitu chako cha siri ambacho utamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo makubwa ambayo yanakusibu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.